Tumalizane na hili la Haji, tuzungumzie sasa kuhusiana na Young Africans. Yanazungumzwa mengi sasa hivi na kubwa zaidi inasemekana Mwalimu Gamondi anaweza akaondoka. Kwenu nyinyi kama mashabiki, hizi taarifa zinazozunguka mitandaoni mnazichukulia vipi?
Mimi kwangu kwanza nikwambie, makocha wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa. Sio, unanielewa?
Unasema
Makocha wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa.
Gamondi mlimwajiri kwa ajili ya kumfukuza?
Yaani hakunaga kocha ambaye anadumu kwenye timu milele. Huyo hayupo. Hayupo. Alipata bahati Sir Alex Ferguson akastafia Manchester United. Lakini kama angeendelea, maana yuko hai, angeendelea mpaka sasa hivi, angeshafukuzwa na Manchester yenyewe. Yaani angeshatimuliwa. Arsene Wenger umemwona kilichomkuta. Dakika ya mwisho watu wanamtimua. Kocha kama kocha, kishapewa timu, watu wanachotaka ni mafanikio na mwendelezo ulio bora. Ukiwa na mwendelezo ambao una utofauti, watu wakakufukuza wakamleta mwingine, wala sio ajabu. Inawezekana Gamondi anafaa vizuri, si ndio? Anafaa vizuri sana sana. Lakini Mourinho sikafanya vizuri na Chelsea, kawapa mpaka makombe ya Uingereza, kawapa sijui hiyo AFL ya ndani. Makocha ametoa hadi UEFA Champions League, lakini bado anafukuzwa. Yaani kocha anaenda anaitoa UEFA Champions League, anaipa timu Champions League, lakini bado anafukuzwa. Sembuse Gamondi robo finali shekhe. Sisi kocha tunaye, akibaki wa kwetu, akiondoka na iletwa tunampa support. Sisi ni Yanga. Sisi hatujazaliwa kwa ajili ya sijui Gamondi, sijui kwa ajili ya Nabi, sijui kwa ajili ya nani. Sisi tumezaliwa kwa ajili ya Yanga Afrika tu. Anayekuja tutafanya naye kazi, tunampa support. Ndio maana nimekwambia hata Haji alikuja kutoka Simba, tumempa support Manara kama afisa habari wa Yanga. Uongo? Hakuna kitu ambacho alikuwa anasema si hatufati. Kamaliza muda wake kaja Ally Kamwe, tunafuata anachosema nani. Akimaliza Ali anakuja mwingine, Ali hawezi kudumu milele. Na kuna mtu amesema Ali atakuja kukaa pale Yanga mpaka mwisho wa maisha yake? Haliwezekani. Ali anafanya kwa muda huu ambao yeye ndio wakati wake, ndio afisa habari wa Yanga. Akimaliza na yeye anaondoka. Harris amekuja ndio wakati wake. Si umenielewa? Kwa sababu kabla ya Hersi walikuwepo wengine na tumewapa support, tumeongezea nguvu. Sasa hizi ni muda wa engineer. Sasa ukisema hakuna jipya alilofanya, kwa mfano mtu anakuambia hakuna jipya alilofanya, kama ni robo finali tulishacheza sisi 90 na ngapi 90 na ngapi, nilikuwepo. Mimi nimeshuhudia robo finali za engineer, sasa hizi na enjoy mpira na ananiambia mambo ya Tabu Mangala, sio acheza nusu finali si wapi. Eti mpira shekhe, kila mtu anacheza pati yake. Kwa hata mwalimu tunampa support, tunamuongezea nguvu. Tumeimba sisi, tumepiga kelele kila kitu. Gamondi katoka kwao huko, anaitwa Miguel Gamondi. Kaja Tanzania hapa kaitwa Master Miguel Gamondi. Nabi katoka kwao kaitwa Nabi Nasreddine Nabi. Kaja Bongo hapa kaitwa Profesa Nasreddine Nabi. Kayatolea wapi?
Kwa wana Yanga.
Si kwa wana Yanga. Sisi anayekuja tunampokea, akija mwingine hatakuja master wala hatakuja profesa, atakuja president wa mpira wa makocha, rais wa makocha ndio atakayekuja. Tutampa jina, atabeba, ataondoka. Makocha wanakuja kwenye vilabu na kuondoka, wachezaji wanakuja kwenye vilabu na kuondoka, wanaobaki milele ni mashabiki. Yaani sisi tutakufa na klabu yetu basi,
Ikitokea imetoka taarifa kwa Gamondi, nyinyi kwenu nyinyi hayatakuwa majonzi kama mashabiki
wala na wala hatupaswi kushtuka. Akiondoka uongozi ndio umeona. Inawezekana kuna changamoto ambazo viongozi watatoa sababu, tutasikiliza, tutaenda kuhojiana sisi kama wanachama kwenye mkutano mkuu. Tuna sehemu yetu sisi ya kuzungumza.
kujidai?
Yaani tunayo sehemu yetu ambayo tukifika tunakuuliza, sasa baba, wewe ulimuondoa Gamondi katikati ya msimu, ukatuambia kuna sababu 1 2 3, umemleta huyu ukatuletea nini, atatuonyesha alichotuletea, si ndio? Ndio viongozi hao. Shekhe, tangu engineer kaingia madarakani, yani unavyoona Yanga iko chini ya JSM, wewe kocha huyu ndo wa kwanza kumuona. Sasa alikuja kocha hapa sio anaitwa sio nani, kaja kaondoka, kaja mwingine kaja kaondoka, kaja sasa sikaja hapa.
Mpaka Luke Emery alikuja, Zlatko Krimpot,
Huyu wangapi? Si wanne kama sio kosea watano. Anayekuja tunampokea, sisi tunafanya naye kazi. Yani si muhimu. Mashabiki tunachotaka timu yetu tuone haifungwi pale uwanjani. Yanga kufungwa mwiko, shekhe. Si wewe umeona shekhe ile mechi imetaka kuua watu ujue.
hata hizi mbili ni mwiko.
Nyinyi hamjui tu.
Mechi ya Azam au ya Tabora?
Hii ya Tabora, ya Azam mechi gani bwana ile Azam umemwelemea kila kitu, Azam timu nayo ya kusemea. Ya Tabora kwa machozi, mechi ya Azam watu walitoa machozi.
Mimi nilikutana na wewe umelala, hakuna unachoelewa.
Umenielewa eh? Mechi imeumiza. Mwalimu nani? Si yeye Miguel. Kwa kama viongozi watakaa naye chini wakizungumza naye likiwini dildani, maisha yaendelee, turudi kwenye furaha yetu, aturudishe kwenye furaha. Akituzingua baba kwenu Argentina ndio tukokufuata, haina shida. Tutetee mwingine tufanye kazi. Hilo ndio tunalo wanachama, wala sisi hatuna baya. Sisi wewe, sisi tunachotaka wewe Yanga iwe nzuri. Lakini tofauti na hapo si hatukuelewi.
Kwa mnavyoona matokeo ambayo ameyapata kwenye mechi hizi mbili, unahisi ni wakati yeye kuendelea au uongozi umpe bye bye?
Sasa hapo nimekwambia inategemea viongozi, kwa sababu sisi ni mashabiki.
Nyinyi kwa sehemu yenu nyinyi mnaonaje?
Umeona? Mashabiki kuna vitu ambavyo tunaviona nje, ila viongozi wanaona ndani.
Kwa nje mlivyoviona nje
Si umenielewa? Viongozi wanaona ndani. Kwa mfano, unaweza ukaiona familia ile ya jirani yako, baba akitoka kavaa suti, tai, kachomekea smart, unasema mkewe anamfulia, akampigia pasi nguo yake vizuri, wale hawawezi kuachana milele. Kumbe mwanaume akifika ndani anafua ndani mwenyewe kimya kimya, akifika ndani anapiga pasi shati mwenyewe, ananyosha viatu, ananyimwa nyumba. Akitoka nje yeye ametoka smart, nyinyi mnasema ile bora, kumbe akitoka nje shughuli kule ndani apewi. Si umenielewa? Ukiona wameachana, hayo ni mambo yao. Ndio maana nimekwambiaje, sisi tukimwona Gamondi ameondoka ndani ya klabu ya Yanga, sehemu yetu akwenda kuhojiana tunayo kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Ndio maana tunawaambia mashabiki, kama inauma na unataka kuyajua haya, jisajili kuwa mwanachama, tukutane mkutano mkuu, tutaenda kuwahoji viongozi kwenye mkutano mkuu. Hakuna sehemu nyingine ya kwenda kumhoji kiongozi, hakuna. Kwamba labda kocha katimuliwa asubuhi tu tumeamka lele lele lele.
au mitandaoni?
Sheke, sisi tunayo sehemu yetu kwenye mkutano mkuu.
Nyinyi mwandiki mitandaoni?
Tuna sehemu yetu kwenye mkutano mkuu, tutaenda kuhojiana pale. Nje hapo watu wache.
Wapinzani wenu wanatuliza hivi, wapinzani wenu sasa hivi wanawashikilia sana, wanawachezea sana.
Shekhe,
Yaani sasa hivi wamepata pa kusemea.
mimi nikwambie, umeiona hii ligi? Hii ligi timu ambazo zinapaswa kutamba dhidi ya Yanga ni Tabora na Azam, kwa sababu raundi ya kwanza tayari wamechukua alama zetu 3-3. Hamna timu nyingine ambayo inaweza katamba mbele ya Yanga. Mimi kama kuna timu inataka kutamba mbele yetu sisi, tuiteni kikao, tukae, kama ni kwenye mkeka au kwenye mabenchi, kiumane kati yetu sisi na wao, yani tuzungumze lugha zinazohusiana na vilabu vyetu. Nje hapo Tabora akiongea mimi namsikiliza, nasema sawa, tutakutana raundi ya pili, wala sina shida nao.
Kamanda yule.
Wakiongea Azam FC sawa, kwa sababu hawa nishawapiga kwenye ngao ya hisani bao 4, wao wamerudisha moja. Hawa mimi zitaumana mpaka mwisho. Azam na mimi zitaumana. Wamenifunga nikiwa nusu, nimewafunga wakiwa wamekamilika, nimewapiga chuma 4-1. Benjamin Mkapa finali, kombe uwanjani. Azam akitaka kuongea na mimi, yani hapa zitaumana. Yeye atakuwa tamba na ligi, mimi nitatamba na ngao nimechukua mikononi mwake. Tabora mimi namsubiri, kanipiga nyumbani, nitamfuata kwake. Kule kule nitaenda kubeba, mimi siendi kubeba vikopo vya asali, naenda kubeba mizinga ya asali, naenda kungoa. She, naenda kungoa asali kule, na naondoka hadi na nyuki wote nabeba na naondoka na.
Umeweka kisasi kiasi hicho.
Yaani hiyo kama tena ndio siku ambayo wakifungwa na washuka daraja na kanda hata 10. Hawa saizi na waacha Tabora waongee, wabandike mastika kwenye magari, wafanye wanaotoweza. Maki nimemuona yule dada anatembea mpaka kwenye vipindi vya mashamshamu anaenda kuongea.
Anatamba kweli kweli.
Sisi tunamwangalia tumetulia, wala hatuna haraka naye. Tunajua pa kwenda kumbamiza, tunambamiza sehemu ya kumshusha daraja. Lakini timu zingine hizi ligi kuu zisipige kelele kabla hawajakutana na sisi. Tukutane, tuwanyuke, tumalizane.
Bwana Gwere, mimi nikushukuru.
Usiku mwema. Mavala wacha hapo.